Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Hunywi pombe na unywe soda 9, mtumishi. Soda 9. Na unajisifia mimi mambo ya pombe haya. Kwa hiyo soda ya 9. Hayo masukari sitakuwa, wewe ni mlafi. Ni dhambi kama ilivyo ule. Sasa kwenye harusi Yesu amealikwa na mama yake. Hao kwenye harusi. Ndugu zangu.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Ndio.
Hata divai ilipowatindikia,
Divai, sasa hapo sikiliza vizuri. Divai imefanyaje? Ndugu zangu, sisi Wakatoliki tunaruhusu pombe. Naona nifundishe hapo vizuri. Niwakumbushe kabisa. Tunaruhusu pombe ndugu zangu. Na sio sisi, ni Biblia yako. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 5 ya 23. Yaani tusifundishe kirahisi, ni Biblia, sio mimi wala sio kanisa Katoliki. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya 23. Msikie Paulo anamshauri nini kijana wake Timotheo. Soma hapo vizuri. Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya 23. Soma hiyo rafiki yangu. Uone ushauri ambao Timotheo anapewa na mwalimu wake na baba yake Paulo. Anamwambiaje?
tokea sasa
Sikia, tokea sasa.
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo
Usinywe maji tu. Tumia mvinyo kidogo, kidogo kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Kwa ajili ya tumbo lako, Na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. Wacha wewe. Mwambie mwenzako acha wewe.
Acha wewe, acha wewe, tokea sasa usinywe tu maji, tumia na kawaini kidogo.
Mwambie tena acha wewe. Mwambie tokea sasa. Usinywe tu maji. Kunywa na kawaini kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Lakini sasa hiyo kidogo rafiki yangu imewaua wengi. Kuna mtu hiyo kiasi hana rafiki yangu, kama huna kiasi acha. Kunywa maji yako. Kunywa Fanta orange. Kunywa Sprite. Maana hapo wengi wameangamia. Sasa sisi Wakatoliki tumeruhusiwa pombe. Tumeruhusiwa pombe wakati ukianza kunywa unalala kwenye mtaro. Wewe. Shindwa na ulege. Sisi Wakatoliki, tena hata padre alifundisha vizuri kwenye ile semina. Alifundishaje vizuri kwenye ile semina? Alifundisha vizuri kwenye ile semina. We. Nenda kwenye sherehe rafiki yangu. Sherehe inanoga ni kweli. Sherehe inapendeza jamani, sherehe ilikuwa ina pombe safi kabisa. Sherehe jamani ina nyama na nini lakini pombe haina. Utaona. Na sasa hivi watu wengi unakuta zile ambazo hazina sherehe, zile sherehe ambazo hazina pombe. Unakuta anaingia na kibobo ameweka maji. Unajua ni maji kumbe sio maji. Umeelewa? Huo unafiki wa hali ya juu. Kama haunywi usinywe. Kuliko bebe udanganywe umebeba maji. Huo unafiki wa nini? Utachoma moto vibaya. Hamna mtu mbaya kama mna. Mimi jamani pombe sinywi. Akienda chumbani anagudulia lake chini ya kitanda, anaingia huko chini ya kitanda, anakuja alafu anatoka. Akitoka anashangaa ameshaanza kupendeza. Mbona wewe mtu alipoingia chumbani alikuwa sawa, alipotoka alikuwa tofauti. Jamani hizi pombe angalieni, akienda chumbani anakunywa siri siri, akitoka. Ma, sawa. Bwana mdomo umekuwa mzito. Mimi sinywi pombe. Unakunywa kwa siri. Wewe unakunywa kwa siri ndo mbaya kabisa. Umeelewa? Sasa wameenda kwenye sherehe, sherehe ya Myahudi ilikuwa haina pombe, unadhalilika. Sherehe ya Myahudi haina wine, unadhalilika. Inadhalilika kabisa. Bikira Maria anamfuata Yesu, anamwambia Bwana, hawa watu wametindikiwa. Bikira Maria anamfuata Yesu, anamwambia hawa watu wametindikiwa. Maana wanaenda kutia aibu, umealikwa kwenye sherehe haina wine. Haina wine kabisa. Sherehe gani haina mvinyo? Sherehe ilikuwa mbaya. Kwa nini? Kwani chakula kilikuwa lakini ilikuwa kuna wine. Wayahudi ilikuwa Pombe ikikosekana, wine ikikosekana. Ndugu yangu, wine au mvinyo ni kinywaji chenye kilevi. Nielewe hapo. Maana mtu anakuambia sinywi pombe na anakunywa wine. Ndugu yangu, wine ina kilevi. Kwa hiyo wewe unakunywa kilevi, ukizidisha wewe unaitwa mlevi. Kwa hiyo nirudie hapo vizuri. Father, mimi sinywi pombe ila nakunywa kawaini kidogo. We, wine ni pombe. Wine kwenye organic chemistry ni alcohol, ina OH. Kama umesoma chemistry vizuri, kwenye organic chemistry ina OH, ina alcohol ndani yake. Kwa hiyo usiseme hunywi pombe unakunywa wine. Wine ni pombe. Tumeelewana? Na Yesu kinywaji alichowapa watu kwenye harusi ya Kana ni kinywaji chenye kilevi ambacho ndio kinaitwa mvinyo kama unavyosema waini. Kwa hiyo Yesu aliwapa nini? Pombe. Na wale ndio jamaa akakunywa hivi akafurahi akasema, jamani, hebu malizia hapo nisiharibu. Sema hapo alisemaje?
Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi nawe?
Akamwambia mama, Tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Saa haijawadia. Sawa. Bikira Maria anaenda kuwaombea. Anaenda kuwaombea. Bikira Maria alipogundua hawana divai, yeye hakutoa divai. Bikira Maria anawaombea kwa nani? Kwa Yesu. Sio kama unanielewa. Kumbuka hawa watu wamemwalika Yesu na Bikira Maria. Kwa nini hawa watu hawakumfuata Yesu? Wanaenda kwa Bikira Maria. Bikira Maria anawaombea. Kwa nini? Elewa hapo vizuri rafiki yangu. Ili unaposali ujue Bikira Maria hakutoa waini, lakini alienda kwa mwanae, mwanae hawana divai hapa. Na wewe unaposali rozari unaenda kwa Bikira Maria kumwambia Bikira Maria, mama angalia, naumwa mimi. Bikira Maria anamwambia Yesu, mwanao yule anaumwa. Mwanao yule anaumwa. Ah, wewe rafiki yangu ni shida nini? Ni uchumi. Ah, unavyosali rozari unamwomba Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria niombee. Yesu, angalia yule amemaliza chuo ana kazi. Angalia yule, kila biashara anayofanya inakataa. Unaposali kwa Mama Bikira Maria unamwomba akuombee kwa nani? Kwa Yesu. Yeye ni mama, ni kweli, ni mtu, ni kweli. Hatumwabudu ila tunamuomba atufanyaje? Atuombee. Tumeelewana makao? Yaani kwenye harusi unamwona Yesu yule pale, Bikira Maria yule pale. Ah, unaenda kwa Bikira Maria, Bikira Maria ndio aende pale. Kwa sababu gani ndugu zangu? Ukisoma Biblia vizuri, ukisoma Biblia yako vizuri, ni hali ya unyenyekevu. Ni hali ya unyenyekevu. Kwa sababu mimi na wewe tu wadhaifu, japo tumeitwa kuwa watakatifu, lakini nenda kasome waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya 8. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya 8. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya 8. Ili ujue kwamba anayesali, anayemwomba Mama Bikira Maria muombee, huyu ni mnyenyekevu. Na sala inaanza na unyenyekevu. Ndio maana zaburi yetu ile pendwa tunasema moyo uliovunjika na kupondeka, ee Bwana hautausukumia wapi? Mbali. Sasa mnyenyekevu anajishusha, anajigundua ni mnyenyekevu, anaanza pale kumwomba. Sasa mnyenyekevu anamwambia mama, niombee kwa mwanao. Hebu nisomee hapo.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wala kweli haimo mwetu.
ukisema kwamba hauna dhambi, unajidanganya mwenyewe, Wala kweli haimo mwetu. Kwa sababu sisi wote ni wadhambi ndugu zangu, tunaenda kwa mama yetu Bikira Maria tukimwomba atuombee kwa Yesu. Unaona kabisa ufai. Nakumbuka tukiwa wadogo, sio kama unakumbuka ukiwa wadogo. Angalia, tukiwa wadogo nakumbuka ilikuwa inafika mahali unaona kabisa baba yule pale, baba yule pale. Na kiatu kimeisha. Lakini nikienda kwa baba pale, unaenda kwa mama. Basi baba. Maana ukishakuwa umekosea, umechezea mpira umeharibu kiatu, unaenda kwa mama. Mama, ukiwa umekosea maneno hata yatamkiki vizuri, kiatu. Unaona? Unakumbuka ulipokuwa mdogo? Sasa mama anatoka na baba, ase Willy bana kile kiatu chake naona kama hakijakaa vizuri. Umeona? Sasa mama akishaenda pale, naona mambo haya chafu. Baba anakuja na kiatu kipya safi kabisa. Mambo yanaenda vizuri. Ni ukweli kwamba ungeweza kwenda kwa baba, lakini kwa unyenyekevu wetu, tulikuwa tunaenda kwa mama tunamuomba. Mama jamani, mama, mama hatujala wali siku nyingi. Mama jamani. Wali kipindi hicho ndugu yangu ilikuwa ukifanya kitu kizuri baba anawaahidi wali. Sijui kama unakumbuka. Dunia ilikuwa nzuri. Ukitaka kufaulu, soma. Ukifaulu utakupikiwa wali. Unakumbuka? Ukioga utakula wali. Sio unakumbuka ulipokuwa unasumbua kuoga? Unakumbuka mkiongea mwenzako, jamani wewe. Mungu ni mwema. Mwambie ulikuwa kuoga mpaka ushikiwe nini? Fimbo. Baba alikuwa anasema mpaka ushikiwe fimbo.
Mwambie leo utawapikia wali. Unakuta saa 9 umeshaoga, umepaka mafuta yako, unang'aa hivi kama nyoka. Umekaa. Kwa sababu umeahidiwa usiku ni nini? Siku ya ugali ulikuwa unaenda kucheza mpaka mtaa wa saba, wanakutafuta wapi? Tafuta ukirudi master, vumbi mpaka ukicheka ndo unaona kumbe kuna mtu hapo. Lakini siku ya kupikwa wali usiku ulikuwa unaenda kucheza, sema ukweli. Unaenda kuchezea wapi? Ulikuwa unaenda kucheza? Lakini sasa tulikuwa tukae ili tumuombe baba atuletee wali, atupikie nani, atununulie mchele tupikie wali. Unamfuata mama, mama anaenda kuongea na baba. Ni nini? Ilikuwa ni unyenyekevu. Sasa unyenyekevu ulimfanya Hawa kwenye harusi wakamfuata mama yetu Bikira Maria kumuomba mama yetu Bikira Maria. Bikira Maria anajua kabisa mimi siwezi kuwapa hawa, lakini mwanangu huyu, Mungu huyu. Maana tokea mwanzo anajua, malaika alimwambia nini tokea mwanzo? Mungu huyu anaweza kufanya chochote. Na anaenda, anambia bwana hawa hawana divai. Yesu pale, bwana tuna nini nawe mama? Umeona? Tuna nini nawe mama? Yesu anajua atakachokifanya. Anamwambia bwana jazeni maji. Wanajaza maji. Choteni mpelekee mkuu wa meza. Mkuu wa meza anaonja hivi anasema, Wachaga mpo? Mnafahamu ile mbege ya mwisho? Ile inakuwaga mbovu. Mnaifahamu? Inaitwaje ile mbege mbovu ile? Ile ambayo wamesha nani imebaki machicha wanaongezea maji wanafanya fanya hivi. Alafu unakuja mwisho unachotewa. Ukiona mbege gani? Unaifahamu hiyo? Sasa yule mkuu wa meza anapelekewa waini jioni, alitegemea sasa hivi imeshachakachuliwa. Anaonja hivi, ni waini, sema anasema mmezaje? Watu wanaanzaga na waini nzuri, baadaye wanaweka mbovu. Wewe umeanza na njema mpaka sasa hivi ipo. Yesu anarudisha heshima, anarudisha furaha kwenye nini? Kwenye harusi. Lakini ilianzia wapi? Mama Bikira Maria aliwaombea. Sasa leo mpendo wangu, usisahau huyu mama amemzaa Mungu. Huyu mama alikingiwa dhambi ya asili. Na katika kumzaa Mungu, kwa nini anaitwa Bikira Maria mpaka leo? Kwa nini anaitwa Bikira Maria? Tunasema huyu mama ni bikira daima, ni bikira kabla, ni bikira wakati na bikira baada. Kwa sababu gani? Mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani ile ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ilivyonena. Alivyosema hayo maneno, pale pale mimba ikatungwa. Hakuhitaji mwanaume. Sio kama unanielewa? Hakuhitaji mwanaume. Yeye mimba yake imetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndio maana huyu mama anaitwa Bikira daima. Hakuhitaji mwanaume mimba yake kufanyaje? Kutunga. Tumeelewana mpaka hapo? Na ndio maana Isaya anasema tazama bikira atafanyaje? Atachukua mimba. Isaya sura 7 aya 14. Na baada ya hapo huyu mama, ndugu zangu, ndio maana leo nataka tuuelewe mafundisho manne ya msingi ya mama yetu Bikira Maria. Ukishaelewa, ukikaa unasali, ujue haupotezi muda, haumwabudu mama Bikira Maria, ila unamuomba akufanyaje? Akuombee. Kama walivyofanya hao, unamuomba akuombee. Huyu mama yetu huyu mama Bikira Maria alipalizwa mwili na roho mbinguni. Fundisho la nne. Mama yetu Bikira Maria alipalizwa mwili na roho wapi? Mbinguni. Na hiyo unaipata wapi ndugu yangu? Sio maneno yangu. Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12, nenda kaone pale. Ishara gani Yohana anaiandika imeonekana mbinguni? Ishara gani? Nenda kasome pale. Ufunuo Yohana sura ya 12. Uone hilo fundisho la nne la mama yetu Bikira Maria kwamba mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Iko kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Some hapo.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ishara kuu imeonekana mbinguni. Nini imeonekana mbinguni?
mwanamke
Mwanamke. Sikiliza hapo. Nani anaonekana mbinguni? Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ishara kuu inaonekana mbinguni. Nani anaonekana mbinguni?
mwanamke
Mwanamke. Ndugu zangu, Mungu ni mwema.
kila wakati.
Ngeukie mwenzako mwambie ulikuwa unaogopa kusali kwa maombezi ya mama yetu. Ngeukie tena mwambie ulikuwa unaogopa kusali kwa maombezi ya mama yetu. Huyu mama yuko mbinguni. Simona hapa amesita. Mwambie tena huyu mama yuko mbinguni. Ufunuo Yohana sura ya 12. Unapopiga magoti kumwomba huyu mama, ndugu zangu, alipalizwa mbinguni mwili na roho. Ishara kuu inaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa taji. Ndio maana unaonaga kwenye ile picha ya mama yetu Bikira Maria, unaona ile taji la nyota 12. Hebu soma hapo. Utaona na chini lazima kwenye ile picha ya Bikira Maria unaonaga kuna nyoka anaonekana. Huyu mama amemkanyaga nani? Nyoka. Hiyo sura ya 12 kitabu cha Ufunuo. Twende.
Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Safi. Taji la nyota 10 na ndio ile unaonaga kwenye sanamu ya mama yetu Bikira Maria wanaweka ile taji la nyota 12. Umeona bwana? Lakini ukiendelea hapo wanamuongelea sasa nyoka, ambayo ndio hiyo ukiangalia kwenye sanamu ya Bikira Maria unaona inaonekana pale kuna nyoka amefanyaje? Amekanyaga. Takiwa ujue hilo, huyu mama huyu kwa yule aliyemzaa alienda kumkanyaga nani? Nyoka. Sio kama unanielewa hapo vizuri. Huyu mama, angalia, mama mmoja anaitwa Eva. Mama mmoja anaitwa Eva kwenye bustani ya Eden alidanganywa na nani? Na nyoka. Mama mmoja anaitwa Bikira Maria anakuja anamkanyaga nani? Sio kama unaelewa connection. Mti wa katikati ulitudanganya kwenye bustani ya Eden. Mti wa katikati, walipokula tunda la mti wa katikati, shida ikaingia kwenye mti wa msalaba, neema inafanyaje? Sio kama unaelewa. Kilichotokea kwenye bustani ya Eden, makosa yaliyofanyika bustani ya Eden, Mungu anakuja anayarekebisha. Ni nyoka alidanganya, nyoka anakanyaga na Bikira Maria. Ni mti. Ni mti. Mti wa msalaba. Ndio maana pale kwa nini hawajaweka zege? Kwa nini hawajaweka chuma pale? Kwa sababu ni kwenye mti wa msalaba kuonesha kutokea kwenye mti wa katikati shida ilikuja kwenye mti wa msalaba, neema inafanyaje? Kutokea kwa mwanamke mmoja anaitwa Eva, kwa mwanamke mmoja anaitwa Bikira Maria, neema inafanyaje? Kutokea kwa mwanaume mmoja anaitwa Adamu, kwa mwanaume mmoja anaitwa Yesu, neema inafanyaje? Sio kama unanielewa? Sasa unapopiga magoti kusali, rafiki yangu leo usiogope, sali. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, mwambie huyu mama yale ambayo unatamani kumwambia. Mwambie mama, naomba utuombee kwa nani? Maana napendaga wimbo mmoja unasema sala. Oh, sauti yangu. Ngoja. Tufanye wote kwa pamoja. Salamu mama yetu Maria Bikira na mwombezi wetu mwema. Wewe
ni kinga yetu na msimamizi wetu na mama wa huruma, Mama Maria, Maria Mtakatifu, mama wa Mkombozi, tunalia sikia, tunalalamika, maombi yetu mama uyasikilize na utufikishe kwa mwanao
Yesu. Asante sana. Uyafikishe wapi? Uyafikishe wapi? Kwa nini tunamheshimu huyu mama? Ndugu yangu, ametuzalia Mwokozi. Ametuzalia Mwokozi. Baada ya kutuzalia Mwokozi, huyu mama anabaki kuwa mama yetu. Na hayo maneno unayatoa wapi ndugu zangu? Hayo maneno unayatoa wapi kwamba mama Bikira Maria anabaki kuwa mama yetu? Yesu anamwambia mama Bikira Maria, mama, mwana, tazama mama yako. Na anamwambia mama, mama tazama mwana. Twende ndugu yangu, Injili ya Yohane sura 20. Twende pale. Injili ya Yohane. Injili ya Yohane sura 20. Tuanzie aya ya 11 pale. Lakini rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo kwenye Injili ya Yohane sura ya 19. Pale anaposulubishwa Yesu pale. Anza tu pale Yesu akiwa msalabani. Sura 23 wanaanza kugawana mavazi yao. Anzia pale katekista.
Injili ya Yohane sura ya 19 hadi 23.
Yuko msalabani.
Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo, Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu.
ndio, ndio, safi, ndio. Hapa nawaambiaga Wakatoliki wangu, usidhani ukivaa vibaya wewe ndio unampendeza Mungu. Mungu ni mwema Mungu ni mwema
kila wakati. kila wakati.
Mimi jamani nampenda Mungu na unavaa ovyo. Yesu alikuwa na kanzu. Wametaka kuichana chana wagawane, wakaangalia wakasema, jamani tupigeni kura hiyo ya nani? Wakiicheki ilivyo nzuri, Imefumwa, haina mshono kuanzia juu mpaka chini. Wewe nguo yako ina viraka, yaani wewe. Alafu unadhani unampendeza Mungu. Yaani kuvaa vizuri, vaa vizuri rafiki yangu. Vaa. Umaridadi unaficha fedheha. Vaa vizuri rafiki yangu. Vaa vizuri rafiki yangu. Usidhani unamtumikia Mungu vizuri kuvaa rafu. Father, mimi nimetoa maisha yangu kwa Yesu, kwa hiyo ndio nguo ina viraka. Father, nimetoa maisha yangu kwa Yesu. Ukifanya hivi watu mtumishi, rudisha mkono. Mtumishi, rudisha mkono. Wewe. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Katika kuvaa vizuri kikubwa tu uwe na kiasi, sio ukasahau wengine. Yaani unavaa vizuri, watoto wako wanavaa vibaya, jirani pale hana hata kiatu, mkumbuki. Hiyo ndo mbaya. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa na kanzu ambayo haina nini? Sasa ukienda wakapigia mavazi yake kura kutimiza neno lililo neno tokea mwanzo. Wakapigia mavazi kura. Kucheki ile kanzu ni nzuri ndugu yangu. Yesu alikuwa na kanzu nzuri, haina mshono. Na wewe baba huko hapa unatafuta utakatifu, mke wako anavaa viraka, watoto wanavaa nguo zimechanika. Wewe mama huko hapa, watoto wanavaa nguo zimechanika.